Kwanza kabisa ningependa kukaribisha katika YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel, na kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video hii, basi ningependa kukaribisha sana. Karibu katika familia ya Lazaro Samwel kwa kuendelea kuweza kujifunza. Lakini pia ningekuomba uweze kuchukua sekunde kadhaa uweze kusubscribe katika channel yetu, lakini share na marafiki zako kama jinsi wewe mtu mwingine alivyo share na wewe na kuweza kupata linki ya channel yetu. Lakini pia ningependa kupongeza kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeweza kunufaika na ofa ya kitabu ambacho tunakitoa cha Nyundo 170 za Hekima. Mpaka sasa hivi kuna zaidi ya watu 300 ambao wamenufaika na kitabu hiki cha Nyundo 170 za Hekima, na wameweza kunipa baadhi pia wameweza kunipa feedback ya jinsi kitabu kilivyoweza kuwasaidia katika maisha yako. Ningependa pia kujua kwa upande wako ambao umepata kitabu na hujanipa feedback kwamba umejifunza kitu gani katika kitabu hiki cha Nyundo 170. Kama uko katika mitandao ya kijamii, mfano kama ni Instagram, ni tag Lazaro Samwel, niandikie pale umejifunza kitu gani katika kitabu cha Nyundo 170. Na mimi pia nitakuja nitacomment katika account yako na nitashare na watu wengine pia kitu ambacho umeweza kuonesha umejifunza katika kitabu cha Nyundo 170 za Hekima. Kwa hiyo ningependa kupongeza sana uliopata ofa hii na share na wengine pia ili waweze kunufaika na kitabu hiki cha Nyundo 170 za Hekima. Katika siku ya leo nataka niende kushare na wewe moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Naenda kushare na wewe elimu ambayo unajua hatuipati kwa urahisi sana katika, kama ni shuleni haupati shuleni, kama ni mtaani hauwezi ukaipata kiurahisi sana, kwa sababu naamini ni elimu ambayo itaenda kusaidia katika maisha yako, na naamini kabisa kwamba kama utaamua kuweza kuchukulia kitu hiki ni serious, basi utaweza kuona impact au utaweza kuona matunda yake katika maisha yako. Kama utakuwa makini, na imani utakuwa umesha kusikia kuna msemo mmoja unasema kwamba what comes around goes around. Na kwa Kiswahili, kwa tafsiri nyepesi ambayo huwa tunatumia kwa asilimia kubwa, tunasema kwamba chochote kile ambacho unamfanyia mwenzako kitakurudia wewe pia. Lakini msemo huo what goes around comes around, idadi kubwa sana watu wamekuwa wakiutumia katika mambo mabaya. Idadi kubwa sana watu wamekuwa wakiutumia kuweza kuonesha watu wengine ambao wanafanya mabaya kwamba usifanye mabaya, ufanye mabaya na wewe mabaya atakurudia. Lakini ni idadi ndogo sana ya watu ambao wanachukua muda kuweza kusisitiza msemo huu kwa kuambia watu kwamba unavyotenda mazuri kwa watu wengine ndivyo pia mazuri yanavyoweza kuja kurudi kwao katika maisha yako. Ni watu wachache sana ambao wanadhani, ambao wanafanya kazi ya kuweza kuelewesha tu kwamba hata kutenda mema kwa wengine pia ni baraka, unarudisha baraka katika maisha yako. Na nikwambie kitu moja kwamba kama utakuwa umesoma kitabu cha Nyundo 170 za Hekima ambacho niliweza kuandika mwezi wa 5 na kuweza kukitoa pia kwa ajili kama ofa kwa watu ambao wanafuatilia YouTube channel yangu, nilishosema kwamba hakuna kitu muhimu kama kuwekeza kwenye upendo katika shughuli yote ile ambayo naifanya. Sasa ni wengi ambao wanawezekana kuwa wanajiuliza maswali kwamba kuwekeza kwenye upendo, kuwekeza kwenye upendo unamaanisha nini? Mimi najua upendo tu kwenye mahusiano, na najua upendo wa wazazi, najua upendo wa marafiki na vitu vingine. Unavyoniambia niwekeze kwenye upendo, ina maana nataka nitoe hela labda ninunue upendo ni kitu gani? Lakini ninachomaanisha kwamba kuwekeza kwenye upendo ni kutenda mema kwa wenzako. Kutenda mema kwa wenzako bila kujali kwamba wenzako wanafanya nini katika maisha yako. Na ukiangalia idadi kubwa sana watu wanashindwa kuweza kupiga hatua katika maisha yao kwa sababu wanadhani wengine ndio ambao wanapaswa kuweza kutenda mema katika maisha yao. Yaani kuna watu wanadhani kwamba watu wengine ndio ambao wanapaswa kuweza kutenda mema katika maisha yao na wao hawapaswi kuweza kutenda mema katika maisha ya watu wengine. Na kitabu hiki cha Nyundo 170 za Hekima kimesisitiza sana kwamba muda mwingine watu huwa wanamlalamikia Mungu kwamba hawabariki, lakini wanasahau kumbe wao wenyewe ni baraka ambayo inatoka kuweza kuonekana katika maisha ya watu wengine ili Mungu aweze kuwabariki. Tutakuja kwenye msemo huu kwamba what goes around comes around. Tunasahau kitu hiyo katika kutenda mema. Tunasahau msemo huu katika kuelewa kwamba kumbe upendo unaweza kuwekeza, kutenda wema kwa wenzako. Na kuna wengine huwa wanajisahau kabisa. Mwenzao mtu akimfanyia kosa fulani anaona kama ni adui yake, anamnunia, hataki kuongea naye. Anaona kama huyu unaona kama sio ndugu yangu. Na wengine wanasema ile ni jino kwa jino, yani ni jino kwa jino, mwenzao kutendea baya unatenda baya. Lakini kumbe mwisho wa siku ni kwamba ukitenda baya haimaanishi kwamba yule ambaye unamtendea mabaya atakuona kwamba we ni mwema. Yaani kama mimi nimekutendea baya alafu kanilipiza kwa baya, hiyo haitakuwa imekusaidia wewe kuweza kuonekana mwema katika maisha yangu, lakini pia itanipa mimi information ya kwamba pia wewe ni mtu mbaya katika maisha yangu. Mtu anapokutendea baya, wekeza katika upendo, nikimaanisha kwamba mtendee jema.
Kwa sababu ukitaka kumrekebisha mtu kwa ubaya aliyokutendea, sio kumtendea ubaya. Kwa sababu ukimtendea ubaya utaendeleza kuzalisha ubaya zaidi, au mtaendelea kufanyana mabaya zaidi. Na ndio hii mwisho wa siku unakuta kwamba kuna familia wazazi wao waliweza kufanyana mabaya kipindi cha nyuma, na bila kuweza kurekebishana walikuwa wanatendeana mabaya ambayo mwisho wa siku imesababisha mpaka watoto wanachukiana. Familia hii inachukia watoto wa familia hii. Familia hii inasema familia hii vibaya. Lakini kumbe tulishindwa kuweza kuelewa kwamba kuweza kurekebisha baya ambalo mwenzako ameweza kukufanyia sio kumtendea baya. Lakini ukitaka kurekebisha baya ambayo mwenzako ameweza kukutendea, mtendee jema. Sio kama utakuwa unanielewa. Na ndio maana mwisho wa siku unakuta kwamba kuna watu wanakosa baraka au kuna watu wanakosa uwezo wa kufanikiwa katika maisha yao licha ya kuwa na juhudi, kwa sababu wana watu wengi, wana maadui wengi sana ambao unakuta kwamba na wenyewe wanawatendea mabaya. Kuna msemo mmoja alisha kusema kwamba maadui wanaweza kuwa ni watu muhimu kuliko na marafiki zako ambao unaona kabisa ni wa maana katika maisha yako. Kwa sababu adui anaweza kukuambia kitu ambacho rafiki yako hawezi kukwambia. Adui anaweza kukwambia kitu ambacho kikakurekebisha na kubadilisha maisha yako kwa asilimia kubwa tofauti na rafiki yako. Rafiki yako anaweza kukuficha tu. Lakini kama adui au mtu ambaye unamwona ni adui katika maisha yako anakutendea mabaya na unamtendea mabaya, mwisho wa siku hauwezi kujifunza chochote kile katika maisha yako. Ukitaka kujifunza jambo fulani kwa adui yako au ukitaka kurekebisha jambo fulani kwa mtu ambaye unamwona ni adui yako, usimtendee baya. Tenda jema. Tenda jema siku zote. Wekeza katika upendo. Hapo utaona matokeo makubwa sana. Na ndio maana kuna hao wengine ambao unakuta kwamba wana mawazo ya biashara, kuna watu ambao wana mawazo ya kijasiriamali, lakini mwisho wa siku hawapigi hatua kwa sababu hawawekezi kwenye upendo. Kuna watu ambao ni waandishi wazuri wa vitabu, kuna watu ambao ni waandishi wazuri wa makala, lakini mwisho wa siku hawapigi hatua kwa sababu wanadhani kuwa na vile walivyokuwa navyo wanapaswa wao kuwa navyo tu. Lakini kumbe ukuaji katika jambo ambalo unalifanya ni unakuja kwa kushare kile kitu ulichokuwa nacho, tena kwa upendo. Mimi nikwambia kwamba mfano kuna watu ambao unaweza kukuta wanakutumia makala. Kuna watu kama hivi tunakutengenezea video, lakini wewe hauwezi ukajua gharama ambayo tumeweza kuitumia mpaka hii video hii unaipata. Hauwezi ukajua mtu ni gharama gani ambaye anaichukua kuweza kuandikia makala kila siku. Kuna watu ambao wamewekeza katika upendo, wanakuonesha upendo. Lakini unaweza kuchukulia kama ni kawaida sana. Lakini wewe jinsi unavyosoma ni baraka katika maisha yake. You never know wewe unavyomwambia mtu ubarikiwe, anafanikiwa katika mambo gani ambayo huwezi ukayaona. Na ndio vile ambaye kitu ambacho kinawasaidia watu wengine wanakuwa katika mambo ambayo anafanya. Na ndio kuna wengine ambao unakuta kwamba wana karama fulani lakini hazikui kwa sababu wanadhani zile karama watakuwa kwa nazo wao wenyewe. Hawashei na mtu mwingine. Kama ni wazo la biashara, mtu atalikumbatia ile wazo la biashara, hataki kushare na mtu mwingine. Kama ni wazo la kijasiriamali, mtu analikumbatia, hataki kushare na mtu mwingine. Anadhani kwamba mimi nikishare na mtu mwingine atafanikiwa zaidi yangu. Lakini kumbe ukuaji jambo lote unakuja kwa kushare kile ulichokuwa nacho, kushare na marafiki uliokuwa nao, kushare na ndugu ambao unawaamini, ambao wana moyo wa kuweza kuona pia unafanikiwa. Lakini ukiwa na moyo wa chuki chuki, moyo wa uchoyo uchoyo, moyo wa kujiona wewe ndo wewe, hauwezi ukafika. Hauwezi ukafika katika jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo hii call yangu nini kwako? Hakikisha unawekeza katika upendo. Hakikisha mambo uliokuwa nayo unashare na wenzako. Kama ni talanta uliokuwa nayo, share na wengine. Ndio ukuaji ambao utapata kule. Lakini usikae ukasema kwamba kwa sababu kitu ninacho basi ngoja nikae nacho mwenyewe. Hautakuwa na utafika sehemu yote. Kwa share kwa hekima, kama ni maarifa share na watu, share na watu maarifa uliokuwa nayo. Kama ni ujuzi fulani, share na watu ujuzi uliokuwa nao. Kwa sababu kule ndio ukuaji unapokuwepo unavoshare na watu wengine. Na maana kwa video hii kwa siku ya leo, kwa kitu ambacho tutakuwa tumejifunza, lakini ningependa kujua zaidi kwamba ni sehemu gani ambayo imekufunza zaidi katika video ya leo. Komenti chini katika video hii na mimi nitakujibu. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana.